Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la 7. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Leo ni siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 12, siku sita kabla ya Kristo kuzaliwa. Ujue kampuni yetu ya Vanilla International Limited inaenda na mstari wa Biblia ambao ni Mwanzo 2 mstari wa 15. Wakati tunasherehekea sikukuu ya Christmas, pia tumekuwa na sherehe kubwa sana ya wiki mbili ambayo tutakuwa tunasherehekea hapa Vanilla Village. Ujue kampuni ya Vanilla International Limited ilivyoanzisha mradi wa vanilla hapa katika kijiji ambacho tulikiita Vanilla Village hapa Njombe. Ujue kulikuwa sintofahamu, wengi waliamini vanilla haiwezi kukua, lakini kwa teknolojia maalum, teknolojia ya greenhouse na teknolojia ya ufungaji wa umwagiliaji ambao unaitwa jet sprinklers au rain gun. Hii teknolojia imetuwezesha tumeweza kupata mazao yameweza kustawi ajabu. Zao la vanilla ambalo lilionekana haliwezi kustawi, ninavyoongea na wewe sasa hivi limestawi sana, limekuwa sana, limeota sana, limefanya kila ambacho kinafaa kwa mmea. Mimea hii imestawi sana, kama ambavyo unaweza kuona mashamba yote yametaradani, mashamba yote mimea imedemka, mimea imedemka sana, mashamba yote mimea inasherekea. Sisi pia kama wafanyakazi na wakurugenzi wa kampuni ya Vanilla International Limited tunasherekea sana, mpaka tumeamua kuweza kutoa zawadi kwa kijiji. Tumewapa wanakijiji mipira, tumewapa wanakijiji jezi za kuchezea mipira. Tumeweza mpaka kuamua kujenga daraja la kijiji, daraja ambalo linaunganisha kati ya kijiji cha serikali na kijiji chetu cha Vanilla Village ambacho kiko hapa Njombe. Niseme tu kwamba Mtanzania ambaye uko sehemu yoyote pale Tanzania au uko popote pale duniani, njoo ushiriki na sisi kusherekea mafanikio ya mimea ya vanilla kukua tena kwa spidi sana. Imagine kila wiki moja vanilla inakuwa zaidi ya sentimita 12, ambapo maeneo mengi vanilla ikikua kwa spidi huwa inakuwa ni sentimita 3 mpaka 4. Hapa vanilla inakuwa kwa sentimita 12 kila wiki. It means baada ya wiki 4 vanilla inakuwa kwa sentimita zaidi ya 50. Kama mnavyoona vanilla yetu hapa ina afya ya ajabu, mimea ni minene, majani ni mapana, kwa hiyo kuwezesha vanilla iweze kuzaa zaidi, kwa sababu jani likiwa pana linakuwa na uwezo wa kutengeneza chakula kwa wingi sana, lakini ikishapatikana chakula kwa wingi, huu mmea unakuwa kwa haraka sana. Labda niseme kwamba kampuni yetu imeweza kufanya uvumbuzi, imevumbua homoni. Homoni hii ambayo ni ya kienyeji, homoni ambayo imetokana na aloe vera gel. Hapa shambani kwetu tuna mimea mingi sana ya aloe vera.
Hii mmea aloe vera tunaikata, tunaichana katikati, tunapata ule ujiuji wa aloe vera. Ule ujiuji tunautumia kama rooting hormone. Lakini pia kukua, tunakuza vanilla yetu kwa kutumia homoni ya kienyeji ambayo inatokana na mimea, ambayo hii mimea inaitwa bushi sunflower. Tunachukua mimea fulani ambayo inaita alizeti poli. Hiyo alizeti poli tunaitwanga. Tukishatwanga tunapata element ambayo inakuwa na nitrogen kwa wingi, phosphorus kwa wingi, ambayo inafanya pia vanilla iweze kukua kwa spidi sana. Lakini niwaambieni tu wa Tanzania, ukisikia kilimo ambacho kinahusisha na teknolojia ya greenhouse, ujue ni kwamba popote pale Tanzania zao la vanilla litakubali provided kuwepo na teknolojia ya greenhouse. Sisi ni wataalamu wa greenhouses na sisi ndio waanzilishi, na uanzilishi wetu ni kwa sababu tuliona kwamba tukisema tutengeneze greenhouses za chuma, kihakika Watanzania wengi hawataweza kumudu, lakini kwa kutumia greenhouses za miti au wooden greenhouses zinafanya gharama ya kutengeneza greenhouse iwe ndogo sana. Ndio maana hapa Vanilla Village sasa hivi tuna greenhouses takriban 300 ndani ya miezi takriban 3 au 4. Sasa ni sio jambo la kawaida kwa greenhouses za chuma zikaweza kuwa nyingi kwa kiasi hiki, kama unavyoona kijiji chetu cha Vanilla. Kijiji chetu sasa hivi kina greenhouses nyingi kuliko sehemu yoyote ile Afrika. Hakuna sehemu ambayo kuna greenhouses nyingi ambazo zimerundikwa sehemu ya pamoja kama ilivyo hapa Vanilla Village. Hapa tumejifananisha na nchi zote za Afrika, sio Kenya, sio South Africa, sio Misri, sio Nigeria. Hakuna sehemu yoyote ambayo kuna greenhouses nyingi za pamoja ambazo zimelimiwa vanilla kama hapa Vanilla Village. Tunavuka mipaka. Hakuna sehemu yoyote ambayo kuna greenhouses nyingi kushinda greenhouses za hapa Vanilla Village dunia nzima. Naongelea sio Amerika, sio Ulaya, sio bara la Asia wala bara lingine lolote la Amerika Kusini na bara kama Australia. Sisi tuna greenhouses nyingi kuliko sehemu yoyote ile pale duniani kwa ajili ya vanilla. Wawekezaji wengi waliotoka nchi nzima wamekuja kutembelea mradi wa hapa wa Vanilla Village kwa ajili ya kuhakiki kazi zao. Wote walikuja hapa wakatoka meno yako nje. Na hakika hata viongozi wote wa mkoa, viongozi wote wa wilaya, viongozi wa kijiji wameweza kushuhudia jinsi gani wawekezaji waliowekeza fedha zao hapa Vanilla Village wametoka meno yao 32.
Nice. Wow.
Tulieni. Hizo ni kelele tu, radi ishapiga muda mrefu. Eti anakimbia.